Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu pendwa katika chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Karibuni sana mnapoendelea kutufuatilia hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mnapoendelea kufuatilia ujumbe huu wa kilio kikuu, tunatoa ujumbe hizi ili kwamba watu wafumbuke macho waone ni nini kinachoendelea katika makanisa, maana kile ambacho kilitabiriwa na Mtume Paulo kwa Timotheo aliandika kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Piga magoti tuombe ili tuendelee na kipindi chetu. Karibu sana. Baba mwema, tunakushukuru kwa upendo wako na rehema zako kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu ambaye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu. Tunaomba masaa haya na muda huu tunapokwenda kujifunza neno lako, Yesu ukatawale kipindi hiki. Mimi nitumie kama chombo tu, lakini kiongozi mkuu akiwa ni wewe Bwana. Tamalaki katika kipindi hiki. Wale ambao watashindwa kuelewa, endelea kutufundisha kupitia Roho Mtakatifu anayefanya kazi ndani yetu. Bwana, tunaomba ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wapendwa watazamaji na wafuatiliaji katika chaneli yetu pendwa ya Kanisa la Saa 11. Leo tutakuwa na somo linalosema Ellen White hakuunga mkono Utatu Mtakatifu. Ellen White hakuunga mkono Utatu Mtakatifu, ndio somo letu. Wengi wamekuwa wakitumia kauli ambazo zinaelezea kwa habari ya uungu, wanazitumia kutetea mafundisho ya Utatu Mtakatifu. Ati kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Uliona wapi mafundisho ya namna hiyo? Uliona wapi Biblia imezungumza hivyo? Ellen White wapi aliandika kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana, Roho, halafu umoja wa nafsi tatu hai za milele? Ellen White aliandika kwa habari ya uungu. Aliandika kwa habari ya uungu, hakuwahi kutetea fundisho la utatu. Ellen White kamwe hakuunga mkono Utatu Mtakatifu. Hii iko dhahiri kutokana na msimamo wa mume wake mpaka kifo chake, na hali kadhalika msimamo wa Jane Andrews mpaka kifo chake. Anasema hivi, uungu Halikuwa swala la mjadala mpaka mtikisiko wa Dr. Harvey Kellogg ulipoingia, na Ellen White alifanya kile alichoweza kukabiliana na mtikisiko huu. Alikabiliana nao kwa namna gani? Kumbuka, nataka nikwambie kitu kimoja. Bwana mmoja anaitwa Kellogg ndiye ambaye alianza kuingiza mafundisho ya kuchanganya changanya juu ya Mungu, na wengi wa Adventista wa Sabato wametumia roho ya unabii vibaya kutetea mafundisho ya Utatu Mtakatifu, kutetea mafundisho ya Utatu Mtakatifu. Kauli za Ellen White zilizoko katika kitabu cha The Desire of Ages kwamba Roho Mtakatifu ni uzima, ni uzima na nafsi ya Kristo, ni pingamizi ya wazi kwa fundisho la Utatu Mtakatifu. Anasema hakubadilisha kamwe kauli hizo. Ellen White ameelezea Roho Mtakatifu kama uzima, uzima, yani uzima wa Kristo, Maana tunaambiwa kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, afe kwa ajili yetu. Na tunaambiwa kwamba ukisoma kitabu cha Wagalatia kinasema hivi, kitabu cha Wagalatia ni Wagalatia 1 fungu la 4 kinatuambia kitu fulani ambacho mimi natamani nikisome katika masaa haya. Wagalatia 1 fungu la 4, Wagalatia 1 fungu la 4 tunaambiwa kwamba ambaye alijitoa, ngoja nianzie fungu la 3. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu. Alijitoa nafsi yake. Sasa kama alijitoa nafsi yake, alimwachia nani? Ama alimpatia nani? Ama alimrithisha nani? Aliturithisha mimi na wewe. Niwarithishe mali wale wanipendao, kwa mujibu wa kitabu cha Mithali. Sasa wengi wamekuwa wakitumia nukuu za Mama White vibaya kutetea mafundisho ya Utatu Mtakatifu, ati kuna Mungu mmoja, yaani huyo Mungu mmoja ni Baba, ni Mwana, ni Roho, alafu ni umoja wa nafsi ya tatu za milele. Kumbuka kuna uungu, kuna tofauti kati ya uungu na nafsi tatu sawa za Kikatoliki ama za KSDA ambazo wametumia mafundisho ya kina Kellogg kutetea hiyo miungu mitatu. Anasema hivi, kauli za Ellen White zilizo katika kitabu cha The Desire of Ages kwamba Roho Mtakatifu ni uzima na nafsi ya Kristo ni pingamizi ya wazi kwa fundisho la Utatu Mtakatifu. Hakubadilisha kamwe kauli hizo, hata kama Maria Davis na Lance Daniel na Prescott wanaweza kuwa walijaribu kupotosha maana yake. Unajua hawa watu ambao walikuwa ni waandishi, Hawa watu ambao walikuwa wanakaa na Ellen White ambao walikuwa ni waandishi wake, yani wanamsaidia kwa habari ya kuandika, yani walitumiwa na shetani kupotosha. Nataka nikwambie mpendwa, yani hawa waandishi bila kuongozwa Roho Mtakatifu wanaweza wakavuruga mambo. Kuna Maria Davis, kuna Lance, kuna Daniels na Prescott. Hawa watu walipotosha kauli za Mama White. Mama White anajaribu kuzungumzia uungu wao, wanatetea mafundisho yao. Anasema hivi, wanaweza kuwa walijaribu kupotosha maana yake, hawakuwa na ujuzi wa kutosha kwa haraka kung'amua kila kitu, na Mungu alihifadhi kauli zenye nguvu zaidi za Ellen White. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, habari njema ni kwamba Mungu alihifadhi kauli zenye nguvu zaidi za Ellen White kwa habari ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuna wakati nabii anaandika kwenye kitabu hicho cha Tumaini la Vizazi Vyote, anasema kwamba yani Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake, yani ni uzima wa Kristo ndani yetu. Kama ndugu katika huduma hawakufahamu kauli hiyo katika siku zake, huenda hawakuielewa mpaka siku ya leo. Huo ni utimizo wa kauli yake kwamba walikuwa wanaangalia na hawakuonekana kufahamu. Utaipata katika The Upward Look ukurasa wa 152 na Isaya 59 fungu la 10 hadi la 12. Naomba tusome Isaya ni katika kitabu cha Isaya 56:10 hadi 12. Isaya 56:10 hadi 12. Anasema hivi, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu.
Wote ni mbwa waliofanya nini? Waliobubu. Hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, nao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Kumbe hata neno la Mungu hawalifahamu. Sasa kama neno la Mungu hawalifahamu, watakwambia ukweli lini? Anasema ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Anasema wote pia wamegeuka upande, sio mmoja, wote wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe. Ndio maana leo kuna njia nyingi zinazoonekana zinaenda mbinguni, kumbe mwisho wake ni upotevu. Wanazifuata njia zao wenyewe. Kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote husema, njoni, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Angalia kwenye makanisa ya leo, yaani ukiwaambia jamani, Utatu Mtakatifu ni upagani, jamani Ellen White hakuunga mkono fundisho la Utatu, hawakuelewi. Kula kupita kiasi, sikukuu kupita kiasi, maisha yaendelee. Nataka nikwambie, hey, mambo yanapoenda kuwa magumu huko mbele, ndipo utakuja kugundua kwamba tuliokuwa tunayafundisha hapa yalikuwa na mantiki. Sasa hivi endeleeni na sikukuu zenu huko. Nenda na sikukuu zenu tuko. Anasema hata neno hawalijui hao wachungaji, ni matapeli. Sasa ukitaka kujua ukweli, jisomee maandiko wewe mwenyewe. Lakini pia ukisoma kitabu cha Testimony for the Church volume 5 ukurasa wa 211, ambayo aitumia tena kwa nyakati za sasa katika Testimony for the Church ukurasa kitabu cha 5 ukurasa wa 200. Ukisoma kitabu hicho kitakupatia picha na kitakupatia uwazi juu ya uasi na mafundisho ambayo yameingizwa ndani ya kanisa la SDA kutetea Utatu Mtakatifu na mafundisho mengine ya kipagani. Anasema hivi, Mwendelezo wa ukosefu huo wa kufahamu kwamba upande wa mbwa mlinzi asiyeweza kubweka ungeweza kuhamasisha mwendelezo wa upeo wa hatari kufikia kiwango cha omega ya uasi na uzushi kama sasa hivi unavyopokelewa kwa wingi. Omega humaanisha mwisho. Tuko katika wakati wa mwisho na omega imekomaa. Omega imefanya nini? Imekomaa. Yaani uasi wa mwisho umefanya nini? Umekomaa. Ellen White alitabiri mambo haya. Naomba nisome. Anasema hivi, omega umani, anasema tuko katika wakati wa mwisho na omega imekomaa. Anasema hivi, watumishi waaminifu wanajaribu kukabiliana nayo, lakini hakuna chochote kinachoruhusiwa kusimama njiani mwake. Ellen White katika kitabu cha Selected Message, kitabu cha kwanza ukurasa wa 204 hadi 205, nabii aliona kwamba watakaosimama kutetea, kupinga mafundisho haya moja kwa moja wataonekana ni watu wa ajabu, hawatapendwa, watachukiwa. Na ndiyo maana mimi nimeamua kukuletea mafundisho haya ili kwamba ukae ukijua kwamba shetani yuko kazini. Usilalelaye ukasema kwamba tayari mimi nishapata ukweli ni ukalizika. Hapana, unatakiwa kuamka na kujua kwamba muda umefika, muda umefika wa kuweza kutafuta ukweli kama hazina iliyofanya nini, iliyofichika, kama hazina iliyofichika. Kwa hiyo nabii anaendelea kusema hivi, ngoja nirudie hii kauli. Anasema katika kitabu cha Selected Message, Selected Message kitabu cha kwanza ukurasa wa 204 hadi 205, anasema hivi, watumishi waaminifu wanajaribu kukabiliana nayo hiyo omega, lakini hakuna chochote kinachoruhusiwa kusimama njiani mwake. Yeyote anayejaribu kuweka wazi kwamba uasi umeingia hataonekana. Anaonekana kama vile anakuja kuliharibu kanisa. Mnaliharibu kanisa, mnalivuruga kanisa. Mlishaasi. Sawa, ngoja tuite waasi ili sisi tumalize kazi. Ngoja tuite waasi ili sisi tumalize nini? Tumalize kazi, kuliko kuitwa mshirika mzuri wa kanisa alafu Huku unaendelea kukanyagia chini maandiko matakatifu, unaendelea kukanyagia chini maandiko matakatifu. Natafuta hiyo nukuu hapa ili niweze kukusomea kwamba uweze kujua kwamba tumefikia wapi, uweze kujua kwamba tumefikia wapi, Tumefikia wapi, ili uweze kujua kwamba tuko wapi na tumefikia wapi. Maana tusipoyasema mambo haya tutadaiwa. Lazima tuyaseme ili kwamba tusije tukadaiwa. Lazima tuyaseme ili kwamba tusije tukadaiwa. Katika kitabu cha Selected Messages, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Selected Message kitabu cha kwanza ukurasa wa 204 hadi 205 utapata maneno hayo, 204 hadi 205. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, naomba nisome. Katika ono la usiku nilionyeshwa kwa udhahiri kwamba hisia hizi zimetazamwa na wengine kama kweli kuu. Yaani mafundisho ya Kellogg yaitazamwa kama kweli kuu. Na hata leo wa SDA haya mafundisho ya Utatu Mtakatifu yanaonekana kama ni ndio ukweli wa leo. Ndio ukweli wa leo. Kweli kuu ambazo zinapaswa kuletwa na kufanywa kuwa maarufu kwa wakati huu. Nilionyeshwa jukwaa lililoimarishwa ambao anasema na ambao ngumu, kweli za neno la Mungu. Mtu fulani aliye juu katika kazi ya matibabu alikuwa akielekeza mtu huyu na mtu yule kulegeza mbao zinazounga mkono jukwaa hili. Yaani huyu Dr. Kellogg alitumia ushawishi wake na mvuto wake kufikisha mafundisho haya ya Utatu Mtakatifu. Yaani eti Mungu yuko hapa kwenye kitabu, Mungu yuko. Yaani hizo nadharia moja kwa moja nabii alionyesha kwamba hizo nadharia lengo lake ilikuwa ni kulegeza nini? Lilikuwa lengo lake ni kulegeza mbao zinazounga mkono jukwaa. Kisha nikasikia sauti ikisema, wako wapi walinzi? Nataka niwaambie, wako wapi wachungaji waaminifu watakaopinga mafundisho ya Utatu Mtakatifu? Wako wapi? Wako wapi walinzi wanaopaswa kusimama juu ya kuta za Sayuni? Je, wamelala? Msingi huu ulijengwa na mfanyakazi mkuu, yani mjenzi mkuu, na utasimama. Nataka nikwambie mafundisho ya kweli yatasimama. Dhoruba na tufani. Anasema, je, watamruhusu mtu huyu kuathirisha mafundisho anasema yanayokataa uzoefu wa zamani wa watu wa Mungu? Wakati umefika wa kuchukua hatua zilizoamriwa. Hiyo ni katika Selected Messages kitabu cha kwanza ukurasa wa 204, paragrafu ya kwanza. Adui wa roho ametaka kuleta dhana kwamba matengenezo makubwa yangetukia kati ya Waadventista wa Sabato na kwamba yangejumuisha kuacha mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu. Mafundisho haya ya kumjua Mungu ni nguzo za imani yetu. Sasa tunapoingiza mambo mengine, mafundisho mengine kama haya ya Utatu Mtakatifu, moja kwa moja ni matengenezo ya kulipanga kanisa upya. Anasema hivi, je, matengenezo haya yangefanyika, matokeo yangekuwa nini? Kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake ametoa kwa kanisa la Masalio zingetupiliwa mbali. Kanuni za ukweli ambazo Mungu alikuwa amezitoa kwa kanisa la SDA, hasa hizi sasa habari ya uungu, kumjua Mungu, Ya kwamba Kristo ana nafsi mbili, Ya kwamba Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo. Ndio alikuwa mafundisho ya Sabato ya zamani. Lakini cha ajabu ni kwamba kilichotokea baada ya yale mafundisho ya kina Kellogg kuchukua nafasi ndani ya kanisa, sasa kanuni za ukweli ambazo zilishikiliwa na wanamasalio zikatupiliwa mbali. Dini yetu ingebadilishwa na imebadilishwa kweli. Dini ya Wasabato leo imebadilishwa. Kanuni za kimsingi ambazo zimedumisha kanisa, zimedumisha kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita zitahesabiwa kuwa makosa. Shirika jipya lingeanzishwa. Vitabu vya agano vya mpango mpya vingeandikwa. Mfumo wa falsafa za akili ungeanzishwa. Waanzilishi wa mfumo huo wangeingia mijini na kufanya kazi ya ajabu. Kwa hiyo nataka nafikiri nimekudokeza juu ya kile ambacho kilitukia baada ya Wasabato wa kipindi kile kuanza kulegeza mbao, kuonea mashaka nguzo za imani yetu. Ndio nabii akaandika hivi, akaandika kwamba Watumishi waaminifu wanajaribu kukabiliana nayo, lakini hakuna chochote kinachoruhusiwa kusimama njiani mwake. Hilo ni moja ya machukizo yatakayofanya Yerusalemu iharibiwe. Imerudi katika maovu ya baba zao. Yeremia 11:9 hadi fungu la 15. Naomba tuisome Yeremia 11:9 hadi 15. Yeremia 11:9 hadi 15 anasema hivi: naye Bwana akaniambia, fitina imeonekana katika watu wa Yuda. Imeonekana fitina katika watu wa Yuda. Anasema hivi, anasema katika wenyeji wa Yerusalemu wameyarudia maovu ya baba zao, waliokataa kusikia maneno yangu, wamewafuata miungu mingine na kuwatumikia. Nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda wameyavunja maagano yangu niliyoyafanya na baba zao. Basi Bwana asema hivi, tazama nitaleta mabaya. Tazama nitaleta mabaya juu yao ambao hawatayaweza kuyakimbia, nao watanililia, walakini sitawasikiliza. Ndipo miji ya Yuda na wenyeji wa Yerusalemu watakwenda na kuwalilia wa miungu wafukizao uvumba, lakini hawatawaokoa hata kidogo wakati wa taabu yao. Maana hesabu ya miungu yao, e Yuda, ni sawasawa na hesabu ya miji yako, na kama ilivyo hesabu ya njia za Yerusalemu, ndivyo mlivyoisimamisha madhabahu za kitu kile cha aibu, madhabahu za kumfukizia Baali uvumba. Basi usiwaombee watu hawa, wala usipaze sauti yako, wala kuwaombea dua watu hawa, maana sitawasikia wakati watakaponililia kwa ajili ya taabu yao. Mpenzi wangu afanya nini nyumbani mwangu ikiwa amefanya uasherati? Je, nadhiri zako na nyama takatifu zitakuondolea hatia? Ufanyapo maovu ndipo uonapo furaha. SDA wanapofanya maovu ndipo wanaona furaha. Nataka niwaambie hatari inakuja. Kuna muda watamlilia Mungu, lakini Mungu hatawasikia. Hatawasikia. Na nyama takatifu haitamuondolea hatia. Sasa kuna kitu hapa kuna kitu kinaitwa nguvu tatu za mbinguni. Wengi wamechanganya. Wengi wamechanganya. Mtu wanaposikia nguvu tatu za mbinguni wanafikiria ndio Utatu Mtakatifu huo. Usichanganye mpendwa. Ellen White alifundisha nguvu tatu za mbinguni, lakini ufafanuzi wake na Roho Mtakatifu ni kwamba alikuwa uzima wa kimungu na roho ya Kristo, ndio ufafanuzi wake, ambayo wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, yani incarnation, aliweka kando kama zawadi ya juu kabisa kwetu. Havina uhusiano kabisa pamoja na fundisho la Utatu Mtakatifu. Naomba uelewe hii kauli aliyosema katika vitabu vyake Ellen White kwamba nguvu tatu za mbinguni haina uhusiano kabisa pamoja na fundisho la Utatu Mtakatifu, kwa sababu fundisho halifundishi kwamba nafsi ya tatu ya uungu inatokana na mwana kuweka chini ya asili yake ya kimungu. Yaani ubaya wa hii fundisho la Trinity, ubaya wa hii fundisho la utatu, yaani haliweki wazi kwamba mwana alitoa nini. Haliweki wazi kwamba ule urithi ni kitu gani. Sasa yani fundisho hili fundisho la Utatu Mtakatifu halifundishi kwamba nafsi ya tatu ya uungu inatokana na mwana kuweka chini asili yake ya kimungu, yani ya uzima yani ile uzima wake ama nafsi yake. Halifundishi hivyo. Kwa hivyo lazima tuelewe kuna tofauti kati ya Utatu Mtakatifu na nafsi tatu za uungu. Utatu Mtakatifu yani hauhusishi kile Yesu alichokitoa mbinguni kama yani au kwa namna nyingine kafara aliyotoa mbinguni, hauhusishi hivyo. Lakini nafsi tatu, fundisho linalozungumzia kwa habari ya nafsi tatu za uungu lenyewe limejaribu kumuelezea Yesu katika tabia mbili, in two nature. Hebu tuendelee. Kwa hilo wapendwa watazamaji, natakiwa tulifahamu. Tulifahamu.
Sasa fundisho la Utatu Mtakatifu, narudia tena, kwa sababu fundisho hilo halifundishi kwamba nafsi ya tatu ya uungu inatokana na mwana kuweka chini asili yake ya kimungu ya uzima na nafsi yanasema ya uzima na nafsi kufuatana na madai ya agano la milele kama zawadi ya juu ya kutuhuisha sisi kusudi tuweze kushinda na hivyo kubadilishwa katika sura ya Mungu. Hii ndiyo kafara kuu ambayo Kristo aliifanya, hata kubwa zaidi ya msalaba, na kupatia na fungu ili na sisi tushirikishwe katika tabia ya uungu. Kwa hiyo tutashirikishwaje kwenye tabia wakati nani swala hilo halijafanyika? Lazima swala hilo lifanyike. Lazima Kristo ilibidi mpango wa ukombozi utengeneze kwamba Kristo atoe uzima wake kwa ajili yetu. Sasa unapopinga kwamba Yesu hana nafsi mbili, moja kwa moja we ni mpinga Kristo. Umekataa kufanyika kwake mwili kwa Kristo. Umekataa kwamba Kristo hakuzaliwa katika sura nyingine kabla na baada ya kuja hapa duniani. Katika Petro wa pili sura ya kwanza, katika Petro wa pili sura ya kwanza, ndugu mtazamaji na msikilizaji, katika Petro wa pili sura ya kwanza Biblia takatifu inasema hivi. Nasoma sura ya kwanza fungu la 3, anasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake. Sio utukufu wetu, ametuita kwa utukufu wake. Nani huyo? Kristo. Anaendelea kusema hivi, kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Fungu la 4, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Hizo yani ni ametukirimu ahadi kubwa mno za thamani. Hicho kitu cha thamani ni kitu gani kama sio ule urithi, Roho wake Mtakatifu, nafsi yake? Ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Kumbe ili uwe mshirika wa tabia ya uungu ni lazima kwanza upewe kitu fulani cha kukusaidia kuweza kukufikisha pale, kuweza kukufikisha katika ule ushirika. Maana huwezi kuingia kwenye ule ushirika kama bado hujapewa ule urithi. Kwa urithi sasa tumepewa urithi, maana yake utusaidie kushinda dhambi. Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni zawadi ya juu. Roho wa Kristo ni zawadi ya juu. Anasema kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe. Roho wa mwanawe. Sasa fundisho la Utatu Mtakatifu halimtambui Kristo, haliweki wazi kwamba Kristo alitoa nini mbinguni. Lenyewe linasema Baba, Mwana, Roho. Mwana yani limemweka tu kama vile anajitegemea. Roho pia limemweka kama mtu mwenyewe tofauti na Kristo. Kwa hiyo ni mafundisho ya kimizimu ambayo yanaweka wazi kwamba kile alichokitabiri Ellen White kwamba sanctuary gone, atonement gone kinatimia. Hakuna tena kafara hapo. Sasa kama nafsi zote tatu ni za milele, Ubinadamu wa Kristo nao ni wa milele. Ni wa milele. Maana yake una mwanzo. Kwa Roho Mtakatifu ni zawadi ya juu zaidi iliyo nzuri kulingana na Ellen White, ambayo bila hiyo kifo, anasema bila hiyo zawadi ama bila huo urithi Yesu kuutoa kwa ajili yetu itwe washirika wa tabia ya uungu, kifo chake msalabani kisingekuwa na maana yoyote. Tunaambiwa kwamba zawadi ya mshahara wa dhambi si ni mauti. Ni mauti ya muda mfupi, mauti ya milele. Mauti ya msalabani isingeweza kuwa na nguvu ya kuweza kutibu dhambi. Lazima tujue kwamba kuna mauti ya milele.
Yesu alikufa milele, manake yule Roho wake Mtakatifu ametuachia sisi. Kumbuka roho uungu haufi. Sasa kama uungu haufi umebaki wapi? Manake ameturithisha. Sasa kama ameturithisha, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapolithi hicho kitu, Roho wake Mtakatifu, tunashirikishwa katika nini? Tabia ya nini? Ya uungu. Kwa maana yake hiyo inatuonyesha kwamba maana yake ametufidia kile kifo badala ya sisi kufa milele, kwa sababu tukisha kuwa na watu wa asili ya Adamu, tumekwisha kutenda dhambi, tutakuwa tufe milele, lakini tumepewa fursa ya kuishi milele na kudumu milele tukiwa waaminifu hapa duniani, tukafanya mambo matakatifu na tukaishi kwa uaminifu. Kule mbinguni tutapewa zawadi. Zawadi ni moja, kuishi maisha ya milele pamoja na Baba yetu wa mbinguni. Na hiyo zawadi ni Roho Mtakatifu, sio wetu, tumepewa tu. Ellen White alijua hili kwa hakika kuhusiana na msimamo wa nusu ya Arian ya mume wake na waasisi wengine, lakini hakuhitirafiana nao kwa sababu ya njema. Kwa sababu njema. Unahamasishwa na viongozi wa sasa kwamba msimamo wa nusu ya Arian wa James White na waasisi wengine ulihusisha imani kwamba Kristo hakuwa wa kimungu na Mungu. Terry Hill na Russell Hall wamethibitisha harakati hizo kuwa ni za kimakosa. Msimamo wa nusu ya Arian wa waasisi ulihusisha imani kwamba Kristo alikuwa tayari kumtii Baba kwa msingi wa hiari. Ellen White alikubaliana na msimamo huo wakati aliposema kwamba mwana aliweka kando mavazi yake ya kifalme ili kuvaa yale mavazi ya kibinadamu. Lakini kwa wakati huo huo yeye pamoja na waasisi waliamini kwamba mwana alikuwa Mungu. Alisema kuwa Yesu alikuwa Yehova. Unaweza kupata ushahidi huo kwenye Biblia na ya unabii. Sasa basi, Ellen White pamoja na Biblia inaweka wazi kwamba makanisa mengi leo yanaongozwa na wachungaji ambao ni vipofu. Yanaongozwa na wachungaji ambao nini? Ni vipofu. Hata neno hawalifahamu. Hata neno walifanya nini? Hawalifahamu. Kwa hiyo nataka nikwambie Ellen White kabisa hakuunga mkono fundisho la Utatu Mtakatifu. Na hata ile kauli ambayo wamekuwa wakiitumia ile kauli ambayo ipo katika Tumaini la Vizazi Vyote, ile ya ukurasa wa 380 kama 370, ukurasa wa 70, nafikiri iko kwenye sura ya 73 ya Tumaini la Vizazi Vyote. Ukisoma ile sura nzima utakuta kuna kauli ambayo inasema dhambi ingeweza kushindwa tu kwa uwezo wa nafsi tatu ya Mungu, Roho Mtakatifu. Ile kauli iko sawa. Dawa ya dhambi ni nini? Roho Mtakatifu. Yesu alipomwaga damu yake kule mbinguni, Roho Mtakatifu akatoa kwa ajili yetu. Si ametusaidia, tunasaidia kushinda dhambi. Kwa hiyo huko damu ile mwaka kule mbinguni na ile mwaka hapa duniani zote za umuhimu. Kila moja na umuhimu wake. Lakini hasa hasa ile ya mbinguni ndiyo ambayo inafanya tuwe na tiketi ya kuishi milele tukikubali kuwa waaminifu. Tukikubali kuwa waaminifu. Nataka nitoe ufafanuzi kidogo wa Ellen White juu ya Roho Mtakatifu. Ni nini ilikuwa fundisho kwa kuhusiana na utambulisho wa kwa Roho Mtakatifu? Kusoma kitabu kinachoitwa Special Testimony Series A, namba 10 ukurasa wa 37, mjumbe wa Mungu anasema hivi: nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu katika nafsi ya tatu. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza tu kuzuiwa na nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Mungu akiisha kumfufua mwanawe Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Hiyo ni Matendo 3 fungu la 26. Biblia husema kwamba ni Yesu mwana wa Mungu ambaye Baba alimtuma kutubariki sisi, akimgeuza kila mmoja wetu kutoka katika maovu yake. Anasema nguvu ya uovu ni sawa tu na maovu. Kwa hiyo ikiwa tu Ellen White hakukubaliana na Biblia na kamwe hakukubaliana, tunajua kwamba mwana ni Roho Mtakatifu ambaye ni wakala tu anayemzuia mkuu wa nguvu za uovu. Ukipataka ushahidi nakupatia Wagalatia 4:6 inasema hivi: kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliye Aba, yani Baba. Sasa mmekuwa wanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyia kuwa watoto wa Mungu, na hao ndio waliaminio jina lake. Kwa hiyo urithi ule ndio Roho Mtakatifu. Kwa Ellen White yuko sahihi na Biblia pia iko sahihi. Je, Ellen White alisema kuwa Roho Mtakatifu alikuwa ni Kristo? Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Huyo Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake. Kwa hiyo napo kusomea ma quotation hizi na kuonyesha kwamba kuna tofauti kati ya nafsi tatu za uungu na Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu hauweki wazi kwamba Yesu ametoa nini mbinguni. Utatu Mtakatifu unatuficha kwa habari ya kafara aliyotoa Kristo mbinguni. Yaani kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Lakini hii habari ya nafsi tatu hii habari ya kusema nafsi tatu za uungu yenyewe inahusisha kwamba nafsi ya kwanza ni Baba, lakini pia tunajumlisha nafsi mbili za Kristo, ambapo tunajua kwamba Kristo amefanyiza nafsi mbili. Kabla ya yote kulikuwa nafsi kuu mbili, Baba na Mwana. Hata ile conference kama kusoma Zekaria ni walikuwa wawili, lakini kuna nafsi nyingine ilifanyiza baada ya Kristo kuzaliwa katika sura nyingine. Itakuwa tulijue hili. Yaani ukilijua hilo hakuna shida. Hakuna shida kabisa. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi. Huyo mfariji ni nafsi ya uzima wa nani? Wa Kristo, sio uzima wetu, nafsi ya uzima wa Kristo. Sasa unapopinga kwamba Roho Mtakatifu sio nafsi, wewe umesoma wapi? Umesoma wapi? Nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya anasema kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kutupatanisha, wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yani uzima wake ama nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kilicho, kinasema kitu kilicho kizuri sana ambacho mbingu zimepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu, kama nilivyokupatia lile fungu la Petro wa pili sura ya 1 fungu la 3, tukasoma kwa Bwana ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Wapendwa, laiti kama tungelijua swala hili, laiti kama tungejua, yani ninatamani tulijue swala hili kwa undani zaidi. Kwa hivyo Ellen White hakuunga mkono fundisho la Utatu Mtakatifu. Ellen White aliunga mkono nafsi tatu za uungu, hakuunga mkono Utatu Mtakatifu. Na nimekuambia kuna tofauti, there is difference. There is difference between Trinity and Godhead. Godhead. Kuna tofauti hapo.
Anasema hivi, anasema Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi, kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Hiyo utaipata katika Review and Herald Mei 19 ya mwaka wa 1904. Ni ukurasa wa 42. Ni ukurasa wa 42. Lakini pia katika kitabu chetu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote ya Kiingereza ukurasa wa 805, mjumbe wa Mungu anasema hivi: Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi ama katika roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humuhuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa, anasema ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. Hiyo ni katika Tumaini la Vizazi Vyote ya Kiingereza ukurasa wa 805 ya Kiingereza, sio Kiswahili, ukurasa wa 805 ya Kiingereza. Lakini ukurasa wa 827 ya Kiingereza pia anasema Kristo anawapatia nini? Anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe, pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake. Kwa hivyo huyu Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa nani? Wa Kristo. Roho Mtakatifu anaweka nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo na fikra. Hivyo tuna fundisho la nguzo ya nyayo za waasisi kuhusiana na uungu. Inakuwa wazi kwamba fundisho lolote jingine lingefanya kazi kinyume cha fundisho la upatanisho na patakatifu ama hema takatifu. Na hali kadhalika mambo mengine yanayohusiana na agano la milele ambayo yalihitaji mauti ya Musia. Wale watakatifu 144,000 wataona na kupokea ukweli huu kwa sababu watauhitaji ili kufikia kiwango cha kushinda ambacho watakifikia. Mtu sio lazima awe mmoja wa 144,000 kwa sababu anaona na kuamini ukweli huu kuhusiana na uungu, lakini wale 144,000 kwa hakika watafanya hivyo. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji kwa kufuatilia kipindi hiki. Asante sana. Pige magoti tuombe. Kabla hatujaomba, usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ili uendelee kuwa mwanafamilia mpendwa katika chaneli yetu hii ya Kanisa la Saa 11. Karibu sana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kuwa umetupatia somo hili zuri ambalo limetufundisha kwamba Ellen G. White hakuunga mkono fundisho la Utatu Mtakatifu, bali yeye alijaribu kuhamasisha ndugu na wapendwa katika kipindi chake kujua na kuelewa juu ya uungu. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi na utaendelea kuwa pamoja nasi na utambariki mtazamaji aliyefuatilia somo hili na kumtia nguvu akaweze kulifanyia kazi. Naomba ni katika jina lako Yesu, amina. Basi asante sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze.
Pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.